Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakimbizi wapatao 76 kutoka Ethiopia warejea kwa hiari nchini mwao wiki hii kutoka kambi ya Kakuma huko Kenya. Korea Kusini inaongeza juhudi za kupambana na virusi vya korona baada ya maambukizi kuongezeka kwa kasi. Shukran sana kuungana nasi moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo haya ya Duniani Leo. Wakimbizi wapatao 76 kutoka Ethiopia wamerejea kwa hiari nchini mwao wiki hii kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyo kaskazini magharibi mwa Kenya. Hii ni mara ya kwanza kwa kundi kubwa la wakimbizi kiasi hicho kurejea nyumbani kwa hiari chini ya programu inayoungwa mkono na shirika la Umoja wa Mataifa kuwahudumia wakimbizi UNHCR kwa ushirikiano na nchi za Kenya na Ethiopia. BMJ Muridhi anatuarifu zaidi.
Wengi wa wale wanaorejea walikuwa wametoroka jimbo la Ethiopia liitwalo Somali na wamekuwa wakiishi uhamishoni nchini Kenya kwa takriban miaka 12. Zaidi ya nusu kati yao ni wanawake na wasichana, baadhi yao wakiwa wamezaliwa na kulelewa katika kambi ya Kakuma. Fathi Osman ni mmoja wao.
I come here 2009, I was very young.
Nilikuja hapa mwaka wa 2009. Nilikuwa na umri mdogo, sikujua kusoma wala kuandika. Kenya imekuwa nzuri kwetu na siwezi kusahau wema wake, lakini ninaenda nyumbani.
Changamoto kubwa kwa wakimbizi wanaorejea kama Fathi ni jinsi ya kuanza upya maisha yao, kama anavyoeleza Ignazio Mateini, afisa wa UNHCR katika kambi ya Kakuma.
She's aware of the difficulties they are coming. I had The main issue is schooling, and schooling is the most important thing. She has been studying English and Swahili here.
Changamoto kuu ni masomo, na shule ndicho kitu muhimu zaidi.
She will have to learn how to write and how to communicate in Somali.
Amekuwa akijifunza Kiingereza na Kiswahili na sasa lazima ajifunze kuzungumza Kisomali.
It's a new challenge for her, and it's one of the different challenges that people who go back home find.
Hiyo ni changamoto mpya ambayo inawakabili wote wanaorejea kwao. Lakini UNHCR itawasaidia kuhakikisha kwamba wanakubalika kwenye jamii ambayo waliacha miaka mingi iliyopita.
But UNHCR is also there, is also in the place of return, and our colleagues will support them in ensuring that.
Wakimbizi hao walisafirishwa kutoka Kakuma hadi kwenye mji wa mashariki mwa Ethiopia wa Dire Dawa kwa ndege mbili za kukodishwa. Baada ya hapo watasafiri kwa barabara hadi Jijiga ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Somali. UNHCR inawapa wanaorejea usaidizi ikiwa ni pamoja na fedha za kuwasaidia kusafiri hadi kwenye maeneo walikotoka. Ann Encontre ni mwakilishi wa UNHCR nchini Ethiopia.
There is a fundamental right for all refugees to return home when they choose to do so.
Ni haki ya msingi kwa wakimbizi wote kurudi nyumbani wakati wanapoamua kufanya hivyo.
They come home and establish themselves in the families, in their villages where they had to flee from.
Wanakuja nyumbani na kutangamana tena na familia na wanakijiji walioacha wakati walitoroka.
And UNHCR is
UNHCR ina fahari kubwa leo.
Kurejea kwao ni hatua muhimu katika kutafuta suluhisho la mzozo wa muda mrefu wa wakimbizi barani Afrika. Hii inafuatia programu nyingine ya mwezi Juni mwaka uliopita ambapo wakimbizi 94 kutoka Ethiopia walisaidiwa kurudi nyumbani kutoka Sudan. Abdurashid Muhammad anaelezea furaha yake.
Aad baan horta ugu faraxsanahay waddankayga inaan imid oo muwaadinna aan ahay. Marka horena aan qaxooti ahaa.
Nina furaha kubwa kurudi nyumbani na kuwa na haki zote za raia wa nchi yangu.
Aad baan ugu faraxsanahay. Farqi weyn aa udhexeeya. Waxaa udhexeeya qof muwaadin oo waddankiisa jooga oo gaajooda waddankiisa jooga way kala yihiin qof qaxooti jooga oo meel yar loo kireeyo intaa.
Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa mkimbizi na kuwa nyumbani. Ukiwa nchini kwako, unaweza kufanya kazi na kupa malipo yanayostahili.
Programu zingine za kuwahamisha wakimbizi kwa hiari kutoka kambi za Dadaab na Kakuma zinatarajiwa katika miezi michache ijayo. Kufikia sasa takriban wakimbizi 10,000 katika eneo hilo wameelezea nia yao ya kurudi nyumbani, ikiwa ni pamoja na wale waliopewa hifadhi nchini Kenya, Sudani Kusini, Djibouti, Somalia, Sudan na Yemen. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Korea Kusini imeongeza juhudi za usafishaji wa vichwa vya treni huko Seoul leo Ijumaa baada ya mgonjwa wa korona kuripotiwa kuwa alitumia gari moshi wakati dazani ya kesi mpya zilithibitishwa kwa siku kadhaa mfululizo. Wafanyakazi walionekana wakinyunyizia dawa na kufuta viti huku wasafiri waliojifunika nyuso zao wakipita kwa haraka haraka leo Ijumaa. Korea Kusini iliripoti kesi mpya 52 zilizothibitishwa za homa ya korona ikifikisha idadi ya jumla ya kitaifa 156 na huku idadi kubwa ikiwa huko Daegu, jiji la nne kwa ukubwa nchini humo lililo na idadi ya watu wapatao milioni 2.5.
Mapema katika siku hiyo, maafisa wa Korea Kusini waliteua miji miwili kama maeneo maalumu ya uangalizi, wakati majeshi yake yalizuia askari wake katika kambi katika hatua kubwa ya kujaribu kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa homa ya korona baada ya ongezeko la hivi karibuni katika kesi za ugonjwa huo. Na kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kila juhudi zinafanywa kuchunguza mauaji ya watu 9 kwenye kitongoji cha mji wa Frankfurt mapema wiki hii. Merkel alisema Alhamisi kuwa mauaji hayo yanashukiwa kutekelezwa na watu wenye misimamo mikali ya upande wa kulia wakiwa na nia ya kibaguzi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na polisi, mtu mwenye bunduki alishambulia baa mbili kwenye kitongoji cha Hanau ambako wahamiaji walikuwa wamekusanyika na kuua watu 9 miongoni mwao na wengine wengi kujeruhiwa. Polisi wamemtambua mshukiwa wa mauaji hayo kama mwanaume mwenye umri wa miaka 43 aliyepatikana baadaye akiwa amekufa nyumbani kwake pamoja na mama yake. Maafisa wa usalama wameongeza kusema kuwa wanachunguza iwapo alishirikiana na kundi lolote, ingawa hawatafuti washukiwa zaidi. Na katika habari nyingine, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hata kama mdemokrat atachaguliwa kwenye uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba, mpango wa amani wa Rais Donald Trump Mashariki ya Kati utaendelea. Hata hivyo, Netanyahu ameongeza kusema kuwa kitu pekee kinachoweza kuhujumu mpango huo ni iwapo yeye mwenyewe atapoteza kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika tarehe 2 Machi. Netanyahu amesema kwamba ana wasiwasi wa iwapo kiongozi wa upinzani Benny Gantz na chama chake cha msimamo wa kadri cha White watakapoendeleza mpango huo iwapo atashinda na kuunda serikali. Mpango wa Trump ni kuundwa kwa taifa la Palestina litakaloacha sehemu kubwa ya ukingo wa Magharibi mikononi mwa Israel licha ya kuzozaniwa na Palestina. Israel na Marekani walishirikiana kubuni mpango huo bila kuhusisha Palestina ambayo ilisusia ikidai kuwa Marekani ingeegemea upande wa Israel. Wagombea 6 wa urais kutoka chama cha Democratic hapa Marekani wamesema mpango huo hauna maana bila kuhusisha wa Palestina.
Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wanaonekana kushindwa kukubaliana juu ya bajeti mpya ya miaka 7 ijayo baada ya kuondoka kwa Uingereza. Akizungumza na waandishi wa habari mapema asubuhi ya hii leo baada ya kikao cha usiku mzima cha mawaziri na viongozi wa EU huko Brussels, waziri wa mambo ya nje wa Denmark Mette Frederiksen anasema viongozi hawajafikia makubaliano juu ya namna ya kuziba upungufu wa dola bilioni 81 kutokana na kuondoka kwa Uingereza. Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane hakufika mahakamani hii leo kwa kikao cha kufunguliwa mashtaka kuhusiana na mauaji ya kifo cha mkewe Lipolelo, na wakuu wa polisi wanasema hawajui alipo. Mke wake aliuliwa Juni 2017 nje ya nyumbani kwake huko Maseru, siku mbili kabla ya kuchukua madaraka. Kijana wa Thabane anadai kwamba babake amekwenda Afrika Kusini kukutana na daktari wake. Mkewe wa sasa Maesaiah, ambaye tayari amefunguliwa mashtaka kuhusiana na mauaji ya Lipolelo, yuko nje kwa dhamana. Wananchi wa Togo wanajipanga kupiga kura kesho katika uchaguzi muhimu wa rais ambao wachambuzi wanasema utakuwa na ushindani mkubwa kati ya Rais Faure Gnassingbe anayegombania mhula wake wa nne na mwandishi habari kiongozi wa muda mrefu wa upinzani Jean-Pierre Fabre anayegombania kwa mara ya tatu. Kwa zaidi ya miaka 50 Togo imetawaliwa na familia moja na marais wawili. Wa kwanza Eyadema Gnassingbe ambaye ni baba yake rais wa hivi sasa. Uchaguzi huo unasemekana huenda ukafikisha kikomo utawala wa familia hiyo baada ya wananchi kuandamana kwa miezi kadhaa kulalamika mhula zaidi wa rais wa hivi sasa na kumlazimisha kubadili katiba na kuweka kikomo cha mihula miwili kwa kiongozi kubaki madarakani.
Na mji mkuu wa Kinshasa huko DRC unakabiliwa na tatizo kubwa la msongamano wa magari kutokana na barabara finyu licha ya utawala wa Rais Felix Tshisekedi kutenga mamilioni ya dola kwa upanuzi wa barabara hizo. Msongamano huo wa magari umesababisha gharama ya maisha kuongezeka, wamiliki wa magari wakitumia kiasi kikubwa cha mafuta ya magari, huku maafisa wa ngazi ya juu wa serikali wakilaumiwa kuhusu utekelezaji wake. Kenneth Bwire anasoma ripoti kamili.
Mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wenye wakazi zaidi ya milioni 12, unakabiliwa na msongamano mkubwa wa magari. Barabara kuu kama Boulevard zikishuhudia idadi kubwa ya magari ambayo haikuwa ikishuhudiwa katika miaka iliyopita. Muda unaotumiwa na wakazi wa Kinshasa kufika kazini au kurejea majumbani kutoka kazini umeongezeka mara mbili zaidi tangu katikati ya mwaka jana na baada ya Rais Felix Tshisekedi kuingia madarakani. Wasafiri kama Jennifer Mwanatambwe wanapata wakati mgumu kuabiri magari kuelekea kazini kila siku.
Msongamano wa magari umeathiri sana maisha yetu. Sasa hivi ningekuwa nimechukua gari la kukodisha na kufika ninakoenda.
Hali hii imekuwa tatizo kubwa sana kwa utawala wa Rais Felix Tshisekedi anayepitia wakati mgumu kuonyesha madai yake kwamba ana ushawishi mkubwa wa kisiasa kuleta mabadiliko makubwa nchini humo na kumaliza kabisa ufisadi, licha ya kwamba alilazimishwa kuunda serikali ya muungano yenye idadi kubwa ya watu walio karibu na rais mstaafu Joseph Kabila aliyekuwa madarakani tangu mwaka 2001 hadi Januari mwaka uliopita. Msongamano mkubwa wa magari, huku maafisa wa ngazi ya juu serikalini wakilaumiana kuhusu nani anastahili kuwajibika kumaliza hali hiyo, vimeendelea kuangaziwa sana na magazeti nchini humo. Dumbwaga Isanga, mkazi wa Kinshasa, anasema wanataabika sana, akilazimika kutumia zaidi ya lita 10 za mafuta kila siku kuendesha gari lake, hali anayosema ni ngumu.
Nous sommes en train de souffrir. Nous pleurons pour ça. Nous sommes en train vraiment d'être peinés.
Natumia lita 10 za mafuta kila siku kutoka nyumbani kwangu hadi kazini. Kabla nilikuwa natumia kiasi kidogo sana cha mafuta. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa gharama ya maisha ambayo sijui jinsi ya kukabiliana nayo. Tunataka serikali kushughulikia mambo haya kwa haraka, la sivyo hali itakuwa ngumu kabisa.
Mapema mwezi huu, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alisema ameanzisha uchunguzi kuhusu ucheleweshaji wa upanuzi wa barabara za Kinshasa na kutaka mawaziri kadhaa na benki kuu ya nchi hiyo kuwasilisha nyaraka kadhaa za ununuzi kwa ofisi yake. Mwezi Julai, Rais Tshisekedi aliahidi ujenzi mkubwa wa barabara kwa usafiri wa magari kwa mwendo wa kasi, akisema ni zawadi ya Krismasi kwa wakazi wa Kinshasa. Lakini tangu wakati huo, maafisa wakuu serikalini wamekuwa wakitoa ripoti zinazotofautiana. Mwezi huu, kiongozi wa chama cha Tshisekedi Mark Kabund alisema asilimia 30 ya ujenzi huo ilikuwa imekamilika. Mkuu wa shughuli za Rais Tshisekedi Vital Kamerhe naye amesema theluthi tatu ya kazi hiyo imekamilika. Makundi ya kufuatilia hali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamelalamika kwamba hakuna mradi wowote alioahidi Rais Tshisekedi kutekeleza ndani ya siku 100 za utawala wake ambao umetekelezwa hadi sasa. Miradi hiyo ambayo ni pamoja na ujenzi wa barabara, daraja na nyumba inagharimu dola milioni 304 na iliidhinishwa na bunge katika bajeti ya mwaka 2019. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na Rais Donald Trump alionekana kudhihaki filamu iliyoshinda tuzo ya Oscar ya Korea Kusini iitwayo Parasite wakati mkutano wa kampeni katika mkutano wake wa kampeni huko Colorado Alhamisi. Trump alionyeshwa kutofurahishwa na kwamba Parasite iliweka historia katika kuwa filamu ya kwanza ya lugha isiyo ya Kiingereza kushinda tuzo ya picha bora kwenye tuzo hizo.
By the way, how bad were the Academy Awards this year? Did you see it? And the winner is a movie from South Korea. What the hell was that all about? We got enough problems with South Korea, with trade. On top of it, they give them the best movie of the year. Was it good? I don't know. You know, I'm looking for like, where, let's get Gone with the Wind. Can we get like Gone with the Wind back, please?
Wakati huo Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in aliwakaribisha wachezaji wa filamu hiyo na waongozaji wao katika chakula cha jioni Alhamisi. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Siondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili kwa maelezo zaidi.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Maafisa katika mbuga ya wanyamapori za Afrika Kusini wanasema ushirikiano na majirani zao wa Msumbiji umekuwa jambo muhimu katika kupunguza uwindaji haramu wa vifaru kwenye mbuga maarufu ya taifa ya Kruger. Mbuga hiyo ni makazi ya idadi kubwa ya vifaru duniani na ndio sababu imekuwa kivutio cha miaka kadhaa ya wawindaji haramu wanaovuka mipaka na kuingia kwenye mbuga hiyo. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Marise de Clark alitembelea mbuga ya kitaifa ya Kruger na kutuandalia ripoti inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Walinzi wa mbuga ya taifa huko Afrika Kusini wanapongeza ushirikiano wa kazi na majirani zao Msumbiji kwa kusababisha kupungua uwindaji haramu wa vifaru kwenye mbuga ya taifa ya Kruger. Wakati wa safari ya kutembelea mbuga iliyopangwa kwa ajili ya waandishi wa habari hadi mpaka wa Msumbiji katika jimbo la Marula, mahala ambako majangili wengi wanaoshambulia vifaru wanatokea Msumbiji, walinzi wanasema wanaona matokeo chanya yenye matumaini. Stephen Whitfield anasema idadi ya uwindaji imepungua kwa karibu nusu.
In the second half of last year, we actually had less incursions from Mozambique than what we did from the South African side with rhino poaching.
Katika nusu ya pili ya mwaka uliopita, mashambulizi ya vifaru kutoka Msumbiji yalipungua kuliko yale yaliyofanyika upande wa Afrika Kusini.
Between 2018 and 2019, this area had a 53% decline in incursions of rhino poachers, and we lost 47% of rhinos.
Kati ya mwaka 2018 na 2019, eneo hili lilishuhudia kupungua kwa wawindaji mpaka asilimia 53 na tulipoteza chini ya asilimia 47 ya vifaru.
So it's a massive.
Hayo ni mafanikio makubwa.
Majangili kwa muda mrefu wamelenga vifaru vya Afrika kwa ajili ya pembe zao ambazo zinaweza kuuzwa kwa hadi dola 60,000 kwa kilo katika masoko ya Asia. Lakini kuimarika kwa doria, teknolojia na ushirikiano mzuri katika mpaka kumesaidia kupunguza kiwango cha uwindaji haramu ambao uliongezeka mwaka 2014 wakati ambapo takriban vifaru 830 waliuawa katika mbuga hiyo.
Included here is night vision equipment, specialized aiming type of equipment. You can see the binoculars. It's not the old ones that we used to use.
Aike Pala wa mbuga ya taifa ya Kruger anasema.
Last year we had 738, and this year 536, which is very encouraging.
Mwaka jana tulikuwa na vifaru 738 waliouawa na mwaka huu tunao 536.
It means that the methods that we have put in place to combat poaching are working.
Hilo ni jambo linalotia moyo. Ina maana kwamba mbinu ambazo tunazitumia katika kupambana na uwindaji haramu zinafanya kazi.
Ulinzi wa mbuga ya taifa ya Kruger, moja kati ya mbuga kubwa kabisa barani Afrika inayokadiriwa kuwa na kilomita za mraba 19,500, siyo jambo rahisi. Na zaidi ya hayo, Carlos Pereira wa taasisi ya ulinzi ya wanyamapori anasema zaidi ya ukubwa wa mbuga hiyo, changamoto nyingine inayowakumba walinzi ni ukosefu wa mkataba wa kukabidhiana wahalifu kati ya Afrika Kusini na Msumbiji.
So the poachers that commit crime in Mozambique go run to South Africa and vice versa.
Hivyo basi, majangili ambao wanafanya uhalifu huko Msumbiji wanakimbilia Afrika Kusini, na vivyo hivyo kwa wale wa Afrika Kusini wanakimbilia Msumbiji.
So without those three elements, communication and elements, communication and coordination in cooperation, we would not be able to deal with this.
Basi kwa hivyo, bila kuwepo mambo matatu muhimu, mawasiliano, uratibu na ushirikiano, hatutaweza kukabiliana na tatizo hili.
Maafisa wa mbuga pia wanapanua juhudi za kuzuia uwindaji haramu na kuwalinda wanyama katika vijiji vinavyopakana na mbuga. Mbuga ya taifa ya Kruger hivi sasa inakadiriwa kuwa na vifaru 8,600, sehemu muhimu ya tathmini ya wanyamapori ambao wanavutia takriban watalii milioni 1 kwa mwaka. Maafisa katika pande zote za mpaka wana matumaini kwamba kuendeleza ushirikiano, idadi ya wanyama hao itaongezeka tu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Na katika habari nyingine, jeshi la Marekani la Marines linaadhimisha miaka 75 ya mapigano makali ya kudhibiti kisiwa cha Iwo Jima, Japan, wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Maadhimisho hayo ya siku 36 yalianza Februari 19 na yatamalizika Machi 2 mwaka huu wa 2020 na kuangazia mchango wa wanajeshi hao katika ulinzi na usalama. Taarifa hii inayosomwa hapa na Kenneth Bwire inafafanua zaidi.
The return of peace after the world's most devastating war. VJ Day, victory in the second half of the global conflict. Japan has surrendered, and there's jubilation around this earth.
Februari 19 mwaka 1945, kisiwa kidogo katika bahari ya Pacific kiliingia katika historia ya vita vya pili vya dunia. Jeshi la Marines la Marekani lilipovamia Iwo Jima, Japan, na ukawa mwanzo wa mojawapo ya makabiliano makali sana kivita. Vita hivyo vilivyoanza kwa vikosi vitatu tofauti vya Marine kuvamia kisiwa hicho chenye ukubwa wa maili 8 mraba vinatambuliwa kuwa mojawapo ya vita vya kipekee kwa wanajeshi wa Marine. Vikosi vya jeshi la Marekani vya majini na angani vilikuwa vimekamilisha mashambulizi ya angani na kutoka kwa meli baharini dhidi ya kisiwa hicho kabla ya Marines kuwasili, wakiwa na imani kwamba hakukuwepo adui. Walikuwa wamekumbana na upinzani mdogo katika jaribio lao la kwanza la kudhibiti kisiwa hicho cha Iwo Jima, lakini wanajeshi wa Japan waliokuwa wamejificha kwenye mahandaki chini ya ardhi walianzisha mashambulizi makali wanajeshi wa Marekani walipowasili kwenye sehemu hiyo. Hali ya mteremko mbaya wenye mchanga na jivu ilifanya vigumu kwa wanajeshi hao pamoja na magari yao na silaha kusonga mbele kwa haraka. Kisiwa hicho ambacho kilikuwa ngome kuu ya wanajeshi wa Japan kilichangia pakubwa katika kufanikisha safari za angani kuvuka bahari ya Pacific na kilikuwa muhimu sana kwa wanajeshi wa shirika. Kuchukuliwa kwa kisiwa hicho kungetoa fursa nzuri ya kushambulia Japan. Kulingana na jumba la makumbusho la kitaifa kuhusu wanajeshi wa Marines, zaidi ya wanajeshi wa Marine 80,000 walipewa jukumu la kudhibiti kisiwa hicho. Februari 23 mwaka 1945, mpiga picha wa shirika la habari la Associated Press Joe Rosenthal alipiga picha mojawapo ya kipekee katika historia ya Marekani, wanajeshi wa Marine walipokuwa wanapandisha bendera ya Marekani kwenye mlima wa Suribachi, kisiwa cha Iwo Jima. Mapigano yaliendelea kwa muda wa siku 36 na idadi kubwa ya vifo iliripotiwa. Kulingana na makumbusho ya vita vya pili vya dunia, zaidi ya wanajeshi wa Marekani 6,000 walikufa katika vita vinavyotambuliwa kuwa miongoni mwa vita vibaya sana katika historia ya jeshi la Marine. Kati ya wanajeshi wa Japan 20,000, wanajeshi 200 pekee ndio walionusurika kifo. Machi 26 mwaka 1945, Marekani ilitangaza kumalizika kwa vita hivyo baada ya kuhisi kwamba kisiwa cha Iwo Jima kilikuwa salama. Medali 27 zilitolewa kwa wanajeshi wa Marine na wapiga mbizi kama ishara ya heshima kwa juhudi zao za kipekee wakati wa vita hivyo kwenye kisiwa cha Iwo Jima. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, karibu kabisa katika michezo ya Duniani Leo, ikiwa leo siku ya Ijumaa. Moja kwa moja tunaanza kuangazia pambano la kukata na shoka la masumbwi wa uzito wa juu baina ya Tyson Fury wa Uingereza na Deontay Wilder wa Marekani limekamilika kabisa kufanyika hapo kesho katika ukumbi wa MGM Grand, Las Vegas, Nevada. Wanamasumbwi hao wanakutana uso kwa uso ikiwa imepita miezi 15 toka kufanyika pambano ambalo lilitoa matokeo yaliyoshangaza wengi ya suluhu jijini Los Angeles. Matokeo hayo kwa kiwango kikubwa yamechochea mpambano wa wiki hii ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa masumbwi duniani kote. Mpambano huu ni wa mkanda wa WBC unaoshikiliwa na Wilder, na endapo Tyson Fury atashinda, mikanda yote katika ndondi za uzito wa juu itashikiliwa na mabondia kutoka nchini Uingereza. Anthony Joshua wa Uingereza yeye anashikilia ubingwa wa dunia wa mikanda ya IBF, WBA na WBO. Katika kuelekea mpambano huu, bondia wa Marekani Deontay Wilder anapewa nafasi kubwa ya kushinda ndani ya jiji la Las Vegas, Nevada hapo kesho. Habari nyingine ni kwamba baadhi ya vijana nchini Uganda wameanza kujifunza mchezo wa American football baada ya kupewa mafunzo ya mchezo huo na Wamarekani wanaofanya shughuli za kujitolea nchini humo. Kijana wa Kiganda Steven Okeng alijikuta anaupenda mchezo ambao alikuwa anauangalia kwenye televisheni baada ya kufundishwa na Marekani aliyekuwa akijitolea katika kituo cha yatima na kusambaza mchezo huo maeneo mbalimbali nchini Uganda.
Baada ya kufanikiwa kusambaza mchezo huo, aliamua kuanzisha shirikisho la American Football mwaka 2015.
As the game continues to grow, we have very many institutions, secondary schools that are willing to have the game adopted into the sports curriculum.
Mchezo unavyozidi kukua, taasisi mbalimbali na shule za sekondari zinakuwa tayari kujifunza mchezo na kuingia katika mitaala ya michezo, lakini changamoto kubwa ni wakufunzi na wataalam wa kutusaidia katika mchezo huu.
But we find that our biggest challenge are the coaches. We don't have the
Kutokana na juhudi za kusambaa kwa mchezo huo katika maeneo mbalimbali nchini humo, mwaka 2018 Baraza la Michezo la Uganda liliutambua rasmi kama mchezo wowote ule nchini humo na kutoa ufadhili wa dola 10,000 kusaidia shirikisho hilo. Msemaji wa Baraza la Michezo la Uganda, Ismail Dhakaba, anasema kwamba mchezo huo umeonyesha mafanikio makubwa katika mashule, hasa wale wanaocheza.
The language that you're going to use to teach the sport is very important.
Lugha unayotumia kufundishia mchezo ni muhimu sana.
It's a sport whose technicalities are entirely in English.
Ni mchezo ambao ufundishwaji wake unaegemea sana Kiingereza.
A touchdown, quarterback, wide receiver, linebacker, those do not have anywhere in local dialect that you're going to be able to translate them.
Touchdown, wide receiver, linebacker, haya yote yapo katika lugha za hapa.
So it's easier when you introduce them within the school system where people are studying English.
Kwa hiyo ni rahisi kuutambulisha mashuleni ambapo Kiingereza kinatumika.
Hayo yakiendelea, basi Baraza la Michezo la Uganda mwaka huu linatarajia kufadhili safari ya mafunzo ya hapa Marekani, ambapo wachezaji na makocha watajifunza mengi kutoka katika ligi ya hapa Marekani ya NFL. Tukikamilisha michezo ni kwamba katika tenisi, Dominic Thiem wa Australia leo anaingia katika robo fainali ya Rio Open akiwa mchezaji mwenye jina kubwa zaidi, na aliponea chupuchupu kufungwa alipopambana na Jaume Munar wa Uhispania. Katika mchezo wake na Munar usiku wa kuamkia leo alishinda kwa seti 6-7 kwa 5 na 6-3 na 6-4. Baadaye leo Thiem anapambana na Gianluca Mager wa Italia katika fainali ya Rio Open ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa tenis wa Brazil. Michezo mingine ya robo fainali ya mashindano hayo ya Rio inachezwa baina ya Federico Coria wa Argentina dhidi ya Cristian Garin wa Chile, Borna Coric wa Croatia dhidi ya Lorenzo Sonego wa Italia. Mchezo wa mwisho wa robo fainali wa Rio Open pia utapigwa leo hii baadaye baina ya Attila Balazs wa Hungary dhidi ya Pedro Martinez Pertero wa nchini Uhispania. Lakini licha ya mashindano hayo ya Rio Open kutovutia majina makubwa ya wachezaji wa tenis na mashabiki wa tenis kwa nchi ya Brazil wenyewe wanasema kwamba wako safi kabisa kuangalia michuano hiyo licha ya kwamba hamna majina makubwa. Ni hayo tu katika michezo. Turejee kwake Mary Mgawe kwa ajili ya kukamilisha Duniani Leo.
Haya basi, sina mengi zaidi, niwatakieni nyote weekend njema na tuonane tena Jumatatu katika Duniani Leo.